Mbele yako
The one who stands in front of you is called by Mama Laheri.
anaitwa Mama Raheli. Kiswahili ni Raheli, Kiingereza ni Rachel, Kifaransa ni Rachel.
In Swahili is Laheri. In English, Rachel. In French, Rachel.
Naitwa lingine jina Deborah na Bishop.
Another name is Deborah Nabisheko.
Amen.
Amen.
Na ingine nasikia wananiita tumbo wazi,
As they are calling me open womb.
na ingine wananiita kieleweke.
As they call me, must be known.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa mchungaji wetu kutupa kibali tena leo. Mbarikiwe Baba.
We thank God for our Reverend to give us this opportunity.
Tunasema tena asante kwa baraza yote, Mungu awabariki.
We say thank you to Council of Elders. May God bless you.
Tunasema tena asante kwa washirika wote kwa upendo mnatuendelea kunionyesha, Mungu awabariki.
Thank you for everyone for the love that you are showing me.
Amen.
Amen.
Mnachokifanya mnambariki Mungu, amnibariki mimi.
What you are doing, you are blessing God, not me.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Watu walitoa pesa zao, watu walitoa mavazi zao, walitoa vitu vyao.
People offered their money, their clothes.
Mungu awabariki sana.
May God bless you a lot.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kama tunafika jinsi tulivyo leo
As we are here today,
ni kwa sababu ya watu.
it's because of people.
Hatuwezi fika fasi na hatuna watu.
You can't go anywhere without people.
Kuna wengine wanalipa ndege, wengine magari, wengine manguo, wengine pesa, wengine wanatusomeshea watoto.
Others they are paying for the flight, others cars, others clothes, others money, others are taking care of school of children.
Tunapoangalia vile wanafanya ni vikubwa.
What they are doing is a great.
Mimi maombi yangu Mungu ananiambia kaombea wale watu.
God is telling me to pray for those people.
Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumepata neema.
We thank God because you have a grace.
Wametuimbia nyimbo na zikatubariki.
They are singing us songs and they blessed us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Mimi natoka Kongo kwa wale wageni,
I'm from Congo for our visitors.
Uvira,
Uvira.
kwa makanisa zetu za Kipentekoste inaitwa CEPAC.
On our Pentecostal church is called CEPAC.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Pale Filipi Kakungwe ndio kanisa langu.
Philip Kakungwe is my church.
Nasema kwa sababu ya wageni juu mimi nimetumika tena ile wiki.
I said so because of our visitors I ministered last week.
Nilitaka mgeni uelewe nani anasimama mbele yako.
I wanted you as a visitor to know who is standing in front of you.
Lakini hapa tena ni nyumbani.
Here is my home.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunataka tusome neno la Mungu.
You want to read the word of God?
Tunasoma neno la Mungu kufatana na mafundisho yenyewe tunatembea nayo.
We are reading the word of God according to the teachings that we are having.
Tunatembea na ushuhuda, tunatembea na neno la Mungu na ujumbe.
I'm going with testimony. We are going with the word of God and the message.
Lakini ushuhuda tulipitaka nao ile wiki ya pili.
The testimony we did it last week.
Lakini na wewe mgeni tutakuja kukuambia kadogo tu.
But also as a visitor, you will hear just a small part.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Tuko tunasema kichwa cha neno.
We are saying the theme of today.
Ulinde moyo wako
Keep your heart
kuliko vyote ulindavyo.
more than everything that you are keeping.
Unakuwako unalinda mali, unalinda watoto, unalinda usijikwae.
You are keeping your wealth. You are keeping your kids. You are keeping must not stumble.
Linda na moyo.
Keep also your heart.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Wakati mtu analinda moyo, ana maisha marefu.
When you are keeping your heart, he has a long life.
Tuko tunazungumzia kuepuka ziwa la moto.
We are talking to avoid the hell.
Mungu atuhurumie.
May God bless us.
Kila mmoja anapambana mpaka akimbilie mji mtakatifu.
Everyone is fighting until he's going to the holy city.
Tuache vyote.
Leave everything.
Yesu ametuandalia mji mzuri
Jesus is prepared for us a good city so that you may enter.
ili tuingie, lakini shughuli zetu
So that you may enter.
zinaenda zinatubananisha na kuzimu.
What you are doing is taking us to the hell.
Lakini Yesu Kristo anataka maamuzi mazuri.
But Jesus Christ, He wants you to have a good decision.
Tunasoma neno la Mungu katika Danieli.
Read the word of God in Daniel,
Danieli 12 mstari wa kwanza.
Daniel 12:1.
12 mstari wa kwanza Biblia inasema mnaweza mkasimama.
Daniel 12:1.
May stand. Stand up.
Tunasoma kitabu cha Danieli 12 na mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakati huo Mikaeli atasimama upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Ndiyo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Amina.
Amen.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
May God help us.
Tunaweza kukaa.
Katika maisha ya mtu
In your life,
hakikisha uandikwe kitabu cha uzima.
make sure that you are written in the book of life.
Wengine magumu yatakayotokea,
As when the problem will come,
tatizo litakapotokea, wale wenyewe watapona
when the problem will come forth, those who will be escaping,
ni wale waliandikwa kitabu cha uzima.
those that are written in the book of life.
Kama ukuandikwa kitabu cha uzima
If you were not written in that book,
na kitabu cha uzima tunapambana kukiandikwa tukiwa duniani,
in the book of life, we are fighting to be written when we are still on the world.
tukiachana na matendo mabaya, tukiacha mambo yote, tukaandikwa kitabu cha uzima.
When we leave the wrong thing, when you leave everything, you'll be written in the book of life.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Tuangalie Ufunuo kule mwisho.
Let's see Revelation.
Tunaangalia au tunasoma Ufunuo
Revelation 21,
21 25 mpaka 25 mpaka 27.
25 to 27.
Anzia basi kwa 26 mpaka 27.
Start from 26 to 27.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 21, 26 mpaka 27.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Ndiyo. Amen.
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 Ndani yake hamtaingia chochote kilicho kinyonge.
No one who is not wise will enter.
Wale wafanya machukizo, wale waongo hawataingia katika kitabu, katika uzima wa milele.
Those who are defiled, those who are lying, they will not enter into everlasting life.
Wale wachawi hawataingia.
Those witches, they will never enter.
Washerati hawataingia.
Fornicators will never enter.
Tuko pamoja?
Are we together?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Wenyewe wataingia ni wale waliacha mabaya.
The ones that will enter, those that didn't do a wrong deed.
Tunaenda tunasoma dhambi zile zitatuma watu watakosa mbingu.
We are reading the things that will make people not to enter heaven.
Niko na kuzungumzia ziwa la moto lenye liko kule.
I'm talking about you, the hell that you must run for.
Ndio lenyewe ukimbie. Hakuna kingine niko nakwambia.
Nothing I'm telling you about.
Nakupa mavesi ukimbie ziwa la moto.
I'm giving you verses to run away from the hell.
Wanasemaka ziwa Tanganyika.
You are saying that a lake, Tanganyika Lake,
Lakini hiyo leo wanaita ziwa la moto.
but that one is a fire, lake of fire.
Mathayo 13 mstari wa 41.
Matthew 13:41.
Biblia inasemaje?
13:41 Biblia inasema ya kwamba mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Mungu atuhurumie.
Amen.
May God forgive us.
Atawatupa katika ile moto, to kutakuwaka kilio na nini?
You'll throw them in that fire, then you will be weeping and a gnashing of teeth.
Na kusaga meno. Dunia iko Inatembea na dunia inaisha.
The world is walking and the world is finishing.
Lakini niko nakusomea vyenyewe vitatuma watu wanaenda jehanamu.
But I'm reading you what will make you to go to hell.
Kuna ziwa la moto na kuna nafasi ya watu wanakufa kwanza, wanangojea.
There is a lake of fire, and there is a place when people die first and wait.
Ndio yenyewe tulisoma juzi.
Is what you read before yesterday.
Tulisoma Ufunuo 20 mstari wa 10 na wa 10 na wa 11.
We read Revelation 20, 10, 11.
Ikasema sasa wakamchukua nabii wa uongo na ule mpinga Kristo wakatupwa mwa ile ziwa la moto.
It says they took a false prophet and the Antichrist. They were thrown in lake of fire.
Maana hapo 9 mstari wa 9 mpaka 20.
It's Revelation 9, 9 to 20.
19 mstari wa 19 mpaka 20. Ndio inasema
19, 19 to 20.
tunapotoka hapo tunaenda ku 20 mstari wa 10.
When we go to 20 verse 10,
Wanasema wakachukua ule shetani.
it says they took a devil.
Kitabu cha Ufunuo niko nazungumzia.
That is a book of Revelation.
Wakamtupa katika ile moto ambamo muna nabii wa uongo
They throw inside that fire where there is a false prophet
na ule mpinga Kristo, nao watateswa mchana na usiku
and the Antichrist. They have problem day and night
hadi milele
until everlasting days.
wakiteswa.
They were suffering.
Neno langu nakwambia hivi, mimi napambaniaka mbingu.
The word that I'm telling you, I'm fighting for the heaven.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Na wewe pambania mbingu, uangalie jinsi Mungu atakuokoa na moto wa jehanamu.
And you also have to fight for heaven. Take how God will save you from the fire of hell.
Amen.
Amen.
Acha mambo ya dunia, pambania uione mbingu.
Leave the things of this world. Fight so that you can see the heaven.
Nikwambie vitu utaacha.
Let me tell you what you will leave.
Twende kwenye Wakorintho wa kwanza
Let's read 1 Corinthians 6
6. Shapata 6. Tunasoma mstari wake wa 9.
verse 9.
Biblia inasemaje?
Wakorintho wa kwanza 6 na mstari wake wa 9. Biblia inasema ya kwamba au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ukiwa mzalimu hautaingia. Twende.
Msidanganyike, waasherati
Ndio. Washerati hawataingia.
Idolaters will not enter.
hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu,
Ndio, twende. Wale wote wanaoabudu sanamu, watu wanaabudu sanamu, wanaacha kumwabudu Mungu, hautaingia.
Idolaters. Those idolaters, they don't worship God. You will not enter.
Kama unaabudu kitu chochote chochote isipokuwa Mungu pekee na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, hautaingia mbinguni.
If you worship anything, anything, if it's not only God and the Holy Spirit and Jesus Christ, you will never enter in heaven.
Kanisa, mnanielewa? Tuko pamoja?
Do you understand, church? Are we together?
Mtu uko naenda ambia kitu kenye akiseme ase unibariki,
You are telling something that is not speaking to bless you.
hautakanyaga katika mji mtakatifu.
You will never enter in the holy seat.
Twende baba, soma.
Welcome.
wala wazinzi,
Wala wazinzi,
You
wala wafiraji,
wafilaji hawaingii,
wala walawiti,
wala witi hawakanyagi kule, wawivi maana wamwizi hawaingii.
wala wevi, wala watamanio,
Wanaotamani unatamani tu.
wala walevi,
Walevi mnasema kulewa si dhambi, si ndio?
are saying that to be drunk is not a sin.
Si wanawadanganyaga sasa kunywa kidogo si dhambi?
They lie to you that you can drink a bit is not a sin.
Hautakanyaga mwa ule mji.
You will never enter in that city.
Subiri moto ya jehanamu inakuja.
That's wait the fire of hell.
Twende baba.
wala watukanaji,
Unayotukanana wewe
And you are insulting other people.
wala wanyang'anyi.
hautaingia, unanyang'anyana hautaingia.
You will never enter. You will never enter.
Twende.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Hao wenyewe wanasemwa ni wadogo sana katika Wakristo.
Those who they are said here, there are few in Christians.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Niko na kukimbiza ujue tunatembea na maandishi
I'm telling you that we are going with the scriptures so that you can understand if you will be lost or what.
ili uelewe kama utapotea potea. Lakini tunakutangazia ukweli.
But we are proclaiming the truth.
Wale wataingia mbinguni
Those who will
Na sita, soma baba.
When you read Galatians 5:16,
Galatia 5:16.
Galatians 5:16.
5:16 wa Galatia, Biblia inasema ya kwamba basi inasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana.
Mtu anayejazwa na Roho Mtakatifu,
The one who is filled by the Holy Spirit, the one who is something, amen,
mtu anayekuwa na kitu. Amen. Hiyo kuwa na kitu ndani ya Roho inasaidiaka Mkristo ukiwa na Roho Mtakatifu.
that has something in spirit, it helps a Christian. If you have a Holy Spirit.
Kama leo kanisa imeharibika,
If the church is destroyed today, people, they don't have Holy Spirit.
watu hawana Roho Mtakatifu. Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Kama waimbaji wanaimba, si waisha tuimbia hapa,
If singers are singing, they sang for us.
tunaelewana?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Si wametuimbia hapa?
They sang for us.
Wangepandisha.
If they could go far,
Unajua Roho anasaidiaka pamoja na kuimba kwako.
you know, the Holy Spirit helps while you are singing.
Sasa huyu mtoto anaimba, Roho nikasikia nywele wanakunja, nikasema huyu mtoto anaweza kapanda kidogo, asiangalie watu wanapanda degere za mbingu, anaweza katikisa.
As this child is singing, I saw that my hair was, if the child can go far a bit, I look people from heaven can shake.
Na ndio kitu mimi nilitafutaka ningali mdogo, niliimba,
And it's what I looked for while I was young.
nilikuwa naimba mpaka wavulana wanasimama damu, lakini mimi siwajali, nilikuwa naimba na mjali Mungu.
I was singing until young boys stand up. But I didn't care about them, I was singing.
Imba mpaka kieleweke.
Sing until it's been known.
Unapoimba jiachie, unapoimba pandisha mawazo, imba kama hutaimba tena.
When you are singing, just feel free. When you are singing, take up your thoughts. Sing as you will never sing again.
Kuna muda wakati mtu anaanza umwa,
Because there is a time that you'll be sick
unatamani kuimba, hutaimba tena.
and you feel you want to sing and you won't again.
Lakini kama ungali na pumzi,
Sing while you still have a breath.
kama ungali na pumzi, mtumikie Mungu.
As you still have a breath, work for God.
Tumika kama utatumika tena,
Work as if you don't work again.
kwa sababu hatuimbii wanadamu, tunamwimbia Mungu.
Because you don't sing for human being. We sing for God.
Mungu anataka watu waache dhambi mdogo mdogo.
God wants you to live small sin.
Mungu anataka kanisa litembee vizuri.
God wants the church to go in the right way.
Amen.
Amen.
Mungu anataka kila mtu aogope moto wa jehanamu.
God wants everyone to fear the fire of hell.
Kila mtu asikie boga.
You must fear.
Uwe dada sikia boga.
Sister, you must fear.
Uwe mama sikia boga.
Mama, you must fear.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Soma, hatujamaliza, tuko mle mzambi.
Not yet finished.
Niko kumzambi mdogo hapo nasema ujumbe.
We are seeing the small sin.
Niko nasema ujumbe mu Biblia juu naona sina muda sana wa kusema buko hapo anakwambia mzambi mdogo mdogo mtatuma watu wangapi?
I'm giving the message in the Bible because I don't have time to speak about it. The small sin. Sin.
Tunaanza sasa hapo.
We start now.
Anza hapo
17.
Start.
17.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili,
Mwili inakwambia fanya hivi.
The body tells you to do this.
kwa maana hizi zimepingana hata
Roho anakwambia usifanye hivi.
The heart told you not do this.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mwili inakwambia jikwatue, kuwa mweupe.
The flesh tells you to put makeup, to be light in complexion.
Mwambie Mungu kama hajakuumbaka vizuri.
Tell God that you didn't create nicely.
Hiyo ni mwili.
That is the flesh.
Roho anakwambia wewe uko na rangi yako ya original.
And the spirit telling you have your original color.
Kaa na hiyo hiyo.
Remain with it.
Lakini roho kimwili kinakwambia unafanana vibaya.
But the flesh is telling you, no, you are not wearing nice.
Maana zote zinapingana.
They are fighting.
Twende baba.
Let's go.
kwa maana hizi zimepingana
Hizi zinapingana.
hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Because they are fighting.
Hatuwezi fanya tunayoyataka juu ya hiki kimwili.
We can't do what we want. Because of this flesh.
Wewe unataka kimwili na kinakwambia hapana.
You want to do this, but the flesh tell you no.
Unakuwa kizee kizee.
You are like an old woman.
Pakala mafuta vizuri.
Just you can put your lotion nicely.
Ukipakala mafuta unaonekana mbaya.
When you put your lotion, don't look nice.
Kimwili kinakwambia ongeza na makopo.
The flesh is telling you you can put also eyelashes.
Ukiongeza makopi kinakwambia hujakuwa vizuri.
When you end, tell you not yet.
Kamata na kieusi weka vyeusi.
You can put also there.
Anakuambia hujakuwa sawa.
Say, not yet nice.
Kamata na kiarushe weka.
You can put also a red on your lips.
Mtu wa mwili ni mtu wa mwili.
The someone with flesh is in flesh.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Lakini mtu wa roho anaonaka vitu vyote kama
But a spiritual man, You can see everything as a waste.
Twende soma baba.
Let's go.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Ndiyo. Hatutakuwa chini ya sheria.
We are
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Basi ni nini? Ni Huwa namtafsiria sawa.
no.
Anza na huyu. Matendo ya mwili ni haya, ndio kwenye huko.
Basi matendo ya mwili ni haya,
The deeds of the flesh is this one.
ndiyo haya:
As this one.
uasherati, uchafu, ufisadi,
Fornication, deadness, corruption,
ibada ya sanamu,
the service of idolatry,
uchawi,
witchcraft,
uadui,
enemy,
ugomvi, wivu,
fight, jealousy,
hasira,
anger,
Hapo hata
fitina,
not to like another,
faraka,
fight,
uzushi,
fight.
husuda.
soma hapo, huwa nasoma hapo iko hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Uviangalie na wewe hapo.
Okay.
Wagalatia
Umwambie uko unakuwa kungapi?
niko ku 5:18. Hapa niko kwa ku 20.
Okay.
Kama kuna mtu alikuwa nacho karibu aisha kipata mpaka saidia mwenzako hapo. Acha chukua hiki baba, chukua kiki hiki kwa karibu. Sema. Sawa.
Amen. Naanzia ku 19.
19.
Okay? Biblia inasema ya kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
The Bible says, the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, idolatry, sorcery, hatred, condemnation, jealousies, outbursts of wrath, selfish ambitions, dissensions, heresies, envy, murders, drunkenness, revelries,
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
and the like of which I tell you beforehand, just I also told you in time past, that those who practice such things
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
will not inherit the kingdom of God.
Matendo ya roho. Matendo ya roho ndio unaenda hapo sasa.
We are going to the deeds of the Spirit.
Tulikuwa kwa mwili, tunaenda kwa mwili ya roho.
Ndiyo. Lakini vende.
22.
Lakini tunda la Roho
But the fruit of the Spirit is love,
ni upendo, furaha,
Ndio.
joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control.
amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Against such there is no law.
Amen.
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 Pepea Yesu Kristo.
Just wave your hand for Jesus Christ.
Patia mwenzako mkono mwambie uko mpole.
Greet your neighbor and tell him, are you humble?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ndio mambo ya roho hii.
That is a deed of the Spirit.
Lakini watu wengi wanajaa mwili.
But many people are full of flesh.
Haya yote yamesomwa katika mwili.
What you will read in the flesh,
Watu wengi wako ndani ya hii mwili.
many are in the flesh.
Lakini ukitaka mbingu, kuna mambo unakana, kuna mambo unaacha, kuna vingine unavitupa.
But if you want heaven, that the things that you have to deny, that the things that you have to leave, and other things you throw away.
Amen.
Amen.
Paulo anasema mimi niliona kama mavi, nikabebana na msalaba.
Paul said, I saw like a human waste, and I took the cross.
Ukisoma kitabu cha nani ndio kinasema nyaraka zake za Filipi.
When you read Philippians 3,
Filipi, wa Filipi 3. Kama hujakana mwili hauwezi ukaendelea.
if you don't deny your flesh, you can't go forward.
Hauwezi ukaiona paradiso. Twende baba soma. 3 wa Filipi.
3 wa Filipi
Mstari wa 7.
3 Philippians 7, the Bible says,
mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba lakini mambo yale
Ndio.
but all those things that were benefit to me,
yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
I counted them as problem to Christ.
Ndio.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri
And more than that, I count everything Problem to the goodness
Uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
that doesn't have limit to know Jesus Christ,
Amen.
Amen.
Nihesabu mambo yote ili nipate uzima wa milele, ili nikanyage mumuji.
I count everything so that I can have everlasting life, so that I can enter the holy city.
Nihesabu mambo yote kama
I count everything as a human waste.
lakini kama ungali unapenda mwili, mbingu haiko yako,
But if you still love the flesh, the heaven is not yours.
utajutiaka.
You will regret.
Moto ya jehanamu haikukuwa ya mwanadamu, lakini kwa sababu wanadamu hawataki kusikia,
The fire of hell was not for human being. But because human being doesn't want to listen, they will be thrown in the fire of hell.
watatupwa katika moto. Hitaji lako la kwanza, huo unaomba Mungu,
Your first desire, you must pray God.
"Nisaidie
God to help you
nisiingie katika moto wa jehanamu,
so that I might not enter the fire of hell.
nisaidie nisiwe kikwazo
Help me so that I must not be obstacle
cha kukwaza mtu mwingine nikamkosesha mbingu."
to others and make him not to miss heaven.
Kwa sababu unapoangalia hiki kitabu cha Marko 9 mstari wake wa 41,
But when you see the book of Mark 9:41,
42, inasema hivi: atakayemkwaza mmoja wa wadogo hao,
9:42, it says this: the one who will be obstacle for this young man
bamfungie jiwe la kubwa shingoni,
has to be tied the stone on his neck
baende banaburuki, batupe katika bahari.
and go and throw in the water.
Maki buzambi budogo budogo tuwache.
The small sin, we must leave them.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Acha nikwambie kidogo kwa habari za dhambi, ule unabii mdogo mwenye Mungu alinipatia.
Let me tell you about the small sin.
Neno la kwanza kaambia tuambie kanisa hivi:
First one he told me to tell the churches,
mtubu nzambi ndogo ndogo.
you have to repent the small sin.
Kasema kuchelewa kanisa
To come late to church,
au watu wamoja wamoja watakosa mbingu.
some will miss the heaven.
Akasema tuambie wachungaji
He said to tell the pastors,
waliweka sheria
they made a law, and those laws, if they change them, they do wrong.
na zile sheria wakizigeuza wanafanya makosa. Tunatembea na vile vitabu Mathayo 6 mstari wake wa 30.
Matthew 5:33.
Uandike huo mstari mdogo mdogo.
You can write those scriptures about the small sin.
Sita, soma baba, 6:33.
Biblia inasema ya kwamba Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Tano, samani 5 mstari wa 33.
5.
5.
5:33.
Inasema nini?
Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako.
Again, you have heard that it has been said,
Mungu atuhurumie.
you shall not forswear yourself, but shall perform unto the Lord.
Yoyote anayeweka nadhiri asitimize, mbingu hataingia.
Everyone is making an oath and don't fulfill it, won't enter the heaven.
Banye waliweka saa ya kuingia kanisani,
That there is a time to come to church.
tutakuwa tunaingia saa 6.
We are coming to church at 12.
Wewe unakuja unaingia saa 6:30.
Then you come at half past 12.
Nasema kwa mfano kwa kanisa hili,
This is an example of this church.
Mungu anaona hawa ni waongo.
God sees that those are lying.
37 maki kale ka mwisho
37.
anasema je? Pale pale ulikuwa.
Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, siyo, siyo, kwa kuwa yazidiyo hayo yatoka kwa yule mwovu.
But let your communication be yes. Yes, nay, nay, not.
Mungu atuhurumie.
Whatever is more than that, that comes of evil.
Maneno yetu yawe ndio.
Our word must be yes.
Tukisema ndio, akanionyesha na mbingu wanaandika ndio.
When we say yes, and it shows me in heaven they write yes.
Tukija sasa nyuma ya ile saa,
When you come behind the time,
ule malaika anakuwa ameshaondoka.
the angel is left already.
Akaniambia tukiingia kanisani malaika anakuja na yuko nyuma.
He said, when we come to church, the angels come also in the church.
Maana ile saa muliweka
The time that we fixed, when it's there, the angel come in the church.
inapoenea, malaika anashuka kanisani.
Anaandika wale wenyewe walifika.
And wrote those who came in time.
Sasa ukija nyuma,
When you come late,
wewe sasa bashabeba mbinguni kama fulani leo hakuingia, bashaandika zero.
in heaven is written, this one did not come to church today.
Sasa wewe unajua unaingiaka kanisa,
And you know you're coming to church,
kumbe mbingu wewe ushakuwa na maziru na maziru na maziru.
but in heaven there is absence.
Malaika anaenda pana fulani yeye haonekana.
The angel is going to say, this one is not coming to church.
Ndio akaniambia waambie watu sio wanachelewa kanisa.
And he told me to tell people not to come late to church.
Kweli tunachelewa, lakini hauwezi kuwa sasa kila siku uchelewe.
Yes, we are coming late, but can't be every time.
Mnanielewa?
Do you understand?
Yeye Mungu atahukumu kadogo.
God will judge.
Yeye anasema chochote kilicho kinyonge hakitaingia.
The Bible says, whatever that is not wise will not enter.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Amen.
Amen.
Akasema juu ya maneno, wale wote wanaoteta mchawi hawataingia.
He said about the word, communication. Those who gossiping the witches will not enter.
Mnanielewa?
Do you understand?
Akaniambia hivi, wale wote wanaotukana watoto hawataingia.
He told me again, all souls who insult the children will never enter.
Tuko kwa dhambi mdogo mdogo, si chochote kilicho kinyonge hakitaingia.
We are on the small sin. Everything that is not wise will not enter.
Tunasoma Mathayo 12 mstari wa 36 mpaka na 7.
We read Matthew 12, 36, 37.
Biblia inasema ya kwamba 12:36-37.
Ndiyo.
Basi nawaambia
Nawaambia
But I say unto you
kila neno lisilo maana
that every idle word
kila neno lisilo maana. Mnaelewa baba?
watakalolinena wanadamu
Twende polepole baba, twende polepole.
that men shall speak,
Si bana balicheka.
they laugh.
Kila neno lisilo na maana
Every idle word
watakalolinena wanadamu watatoa hesabu.
that men shall speak,
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
they shall give account thereof of the day of judgment.
Wewe ulimwambia mtoto wako ona kichwa unavimba. Banaandika
When you tell to your child, you can see your head, they write.
wewe mwambia mtoto si nitakukata miguu.
You told your child, I will cut your legs, they are writing.
Hivyo wanaandika tu. Alinionyesha namna tunapoongea kalamu inaliaka.
He showed me, say, when we are talking, the pen is writing. When you stop,
Ukiacha kusema,
they stop.
ukisema wanaandika.
When you say, they write.
Akaniambia kila neno mnaongeaka duniani kalamu inalia.
Every word that is spoken in the world, the pen is writing.
Akaniambia tembea makanisa waambie watubu.
He told me, go to the churches, tell them to repent.
Unajua ndio maana Biblia inasema usihukumu sio kuhukumiwa.
The Bible says, do not judge so that you may not be judged.
Ukiambia mchawi hivi, bamuue, panaandika umeua.
When you say a witch like this, let him be killed. It's written that you kill.
Malizia.
Finish.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
For
Kwa maneno yako utahesabiwa haki,
by your words you shall be justified,
na kwa maneno yako utahukumiwa.
and by your words you shall be condemned.
na kwa maneno yako utahukumiwa. Mungu atuhurumie. Kaa chini.
May God forgive us.
Uko nakuta mtu mjukuu wako,
You find someone, your grandson,
mtoto wa mtoto wako, unaanza mwambia mke wangu,
the son of your son. You are telling my wife is written.
banaandika ana wanawake wa kama ushakaambia watu watano wake zako wako wanaandika na wanawake.
Yes, two wives. If you told five people my wives is written.
Akasema wewe nenda kanisani, ambia watu watubu maneno mdogo mdogo.
He said, go in the church. Tell people to repent about the small words.
Uko nakuta mke wa mdogo wako, mke wa mkubwa yako.
You find the wife of your brother.
Halo, mke wangu kutana unanisongea.
Hello? My wife prepared the food for me.
Hebu banaandika ushamuoa.
It's written, is your wife.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Mungu akasema hivi, hii moto ya jehanamu sitaki Mkristo aingie.
And God said, the fire of hell, I don't want a Christian to enter there.
Nataka watu wangu niwaone mparadiso.
I want my people to see them in paradise.
Utembee wendo waambie bunzambi mdogo mdogo utabakosesha mbingu.
Walk. Go and tell them the small sin they will make them to miss heaven.
Tunaelewana?
Are we together?
Mnasikia? Hapa nabakiana na dakika ngapi baba? Muona
I remain with how many minutes?
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio akaniambia niwaambie hivi kanisa.
And they told me to tell you this. Church.
Waambie watoto wangu,
Tell my children,
Shinda nje,
If they are outside saying,
banasema sema, bakirudi usiku basilale bila kutengeneza maneno ya Mungu.
when they come at night, they must not sleep without repenting.
Sasa mimi naona nilipelekwa, niliona kuna kapo mbili.
The way I was taken, I saw there are two baskets.
Maanake unaponena mazuri banaweka maika hapo, unanena mabaya banaweka humu.
When you write good things, they put in this basket. When you speak wrong, they put you another one.
Ndio namna niliona.
Is what I saw.
Akaniambia hivi sasa, uambie wapasule maneno ya midomo iko mwaika hapo,
And they told me this. Tell them to decide what is in this basket.
itawahukumu.
It will condemn them.
Akasema hivi, kuna watu wanajitahidi kutaka kwenda kwa utakatifu.
And he told me this. There are people that are trying to be right.
Akaniambia kuna mtu ashakaacha vyote,
There are someone who has left everything.
hawezi zini, hawezi loga, hawezi kutana, hawezi fanya.
He can't fornicate, he can't be a witch or what.
Aseme lakini hii mdomo
But his mouth,
angekufa tu, wanaandika.
if he's dead, they wrote,
Ndamwambilia, wanaandika.
I will tell him, it's written.
Balichukua mwezi, si bangemuua, wanaandika ameua.
The thief was arrested, they could kill him, say it's written.
Wewe mtoto ndakubomola meno, amebomolana.
I will take out your teeth, it's written.
Lusura lukosa lwa punda, wanaandika.
Take your face like a donkey, it's written.
Kinywa kikosa cha nguruwe, wanaandika.
The mouth like a pig, is written.
Maana kalamu inaliaka tu.
Every time the pen is written.
Jamani, tutubu, tuangalie kama tutaingia.
We have to repent so that we may enter the heaven.
Mbingu haiko ya mchezo.
The heaven is not for free.
Huko nakuta hata wavulana hawa wakaka.
We find a young boys
Anaenda ambia bibi yake, make mke wa tate.
is going to tell his grandmother, my wife is your grandmother, the one who gave birth to your father, is not your wife.
Mke wangu, huyu ni tate yako, msala baba yako. Haiko mke wako. Utakuwa na wanawake wangapi?
How many wives are you going to have?
Tunaelewana?
Are we together?
Ba mama anakuwa na vilema.
Mothers have some problems.
Nimekuzalia baba, chukua mke wako.
I give birth to your wife, you can take her.
Kemea, mwambie huyu ni mjukuu.
You must say, this is your grandson.
Haiko mke wangu.
It's not my wife.
Unanielewa?
Do you understand?
Mwangu yakamata hivyo hivyo. Kama mtaiweka kichwani itaisha.
If you don't want to keep it in your head, it's your problem.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Akaniambia niambie watu wachungaji, akaenda kwa wachungaji.
He told me to tell the reverend, tell them
Wende waambie basi wanalilia vyeo.
they must not be fighting for the places.
Vyeo havitafikisha mtu mbinguni.
The places cannot take you to heaven.
Mungu atusaidie.
May God forgive us.
Vyeo havitafikisha watu wapi?
The rank may not take people to heaven.
Mbinguni. Akasema niwaambie hivi, kila mtu anapokuwa kanisani
And told me to tell them this. Everyone, when he's in the church and leave the sin,
anaacha dhambi, huyo anazidi ule mwenyeko na cheo kanisani.
is more than the one who held an office in the church.
Akasema hivi, kwanza hao wachungaji hao
And said, especially pastors, I will judge them because they don't speak the truth.
ndawahukumu kwa sababu hawasemi ukweli. Kila mchungaji ndamuomba nafsi ya mtu kama ilipotea.
Every pastor, I will ask him a soul for someone who was lost.
Waibrania 13 mstari wa 17.
Hebrew 13:17.
Napenda kusema hivyo ili nyinyi kanisa msikie kazi ya wachungaji.
I want to say this so that the church may listen the work of pastors.
Kwa sababu wachungaji hawasemi, wengi hawasemaki ukweli.
Because most of them are liars.
Lakini Mungu akaniambia hii ni wakati wa kila mtu kusema ukweli.
But God told me, this is a time for everyone to speak the truth.
Kama watakuchukia, wakuchukie.
If they hate you, they must hate you.
Hubiri kanisa ukweli.
But you must preach the truth.
Biblia inasemaje?
What the Bible does say.
Biblia inasema ya kwamba wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao,
Sawa, 17 inasemaje?
igeni imani yao.
17.
17 inasema watiini wenye kuwaongoza
Unasikia?
Listen.
Kanisa.
na kuwanyenyekea.
Church,
Twende pole pole baba. Wewe unasoma unaangalia huko.
let's go slowly.
Huko unasomea baba.
You are reading for them.
Wanasema baba tii wenye kuwaongoza.
They said to respect the leader.
Watiini wenye kuwaongoza.
Sasa ukienda haraka haraka hawatasikia.
When you go fast, they won't listen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tiini bamufanye wapige.
They say what to fight them,
Mwafanyeje? Muwatete.
to gossip about them, to do what?
Mwafanyeje? Sasa wewe mwenyewe uko na mteta na kufanya nini?
And you are Gossiping, what do you want to do for you?
Si mnasemaka waue mchawi na wao wakuue mnyoko na tetana.
You are saying to kill a witch. They can kill you also who are gossiping.
Banakuambia umtii wenye kuwaongoza.
They are telling you to respect your leaders.
Twende baba.
Na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu,
Ndiyo. Kwa sababu gani?
Why?
Roho yako mchungaji hasinzii.
Your heart. The pastor is not sleeping.
Anakesha kwa sababu ya roho za watakatifu.
He's watching because of the heart of the saints.
Ili wewe ufike paradiso, mchungaji anakesha.
For you to reach paradise, the pastor is watching for you.
Tuko pamoja?
Are we together?
Amen.
Amen.
Twende.
kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amen.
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 Kama watu watatoa nini?
As people will account to what?
Watatoa nini hawa?
Will do what?
Wataenda wao kipotea wanawauliza.
If you are lost, they will be asked.
Mchungaji ana kazi kubwa.
The pastor is a great way.
Nakutanaka baba aishashiba bugani, mimi ningekuwa pastor sukari yako baba kuja pastor.
You find a father full of pap and say, also I can be a pastor.
Utatoa hesabu yenyewe kuongozana.
What account you are going to do and it didn't lead anyone?
Watakuuliza na kuongozana.
They will ask you and didn't lead.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Nilionaka kundi kubwa la kanisa
I saw a group of a church.
wanasimama mbele ya kiti cha enzi.
They stand in front of, and I saw the pastors were in the first line.
Nikaona mapastori ndio wa kwanza. Wako wanamuuliza mmoja mmoja.
They're asking one by one.
Fulani alipoteaje?
This one was lost. How?
Anazungusha tu kichwa.
Just shake his hand, his head.
Nikaona macho ya wachungaji inakuwa nyekundu.
And I saw their eyes becoming red.
Kisha akaniambia hivi, siku hiyo wachungaji macho yao itakuwa mekundu hata hivyo mbele yao.
Then he told me this, that day, pastors, their eyes will be red in front of me.
Ndio wakati niendelea kuwaombea msamaha.
There's the time I want to ask for forgiveness to them.
Siku moja nikaomba juu ya wachungaji.
One day I pray for the pastors.
Juu wachungaji wako na majaribu.
Because pastors, they have temptation.
Hawana shida moja.
They don't have one problem.
Unaweza kuwa mhubiri wa chini chini unajipitia.
You can just be a preacher there and you pass.
Unamlomba madhabahu na kuimba.
You ask for pulpit, they don't give you.
Mungu yeko naandika tu.
God is writing.
Bila yote wataulizwa.
Everything will be asked for.
Kazi yetu sisi washirika
The work of these believers
ni kuombea hao wachungaji wanaoongoza makanisa duniani.
is to pray for pastors that are leading the church in the world.
Niliombaka sana juu yao nikasikia huruma.
I prayed a lot for them.
Nikasema watu watakosa mbingu na wanahangaika.
And I said, people will miss the heaven.
Ndio nikaja nikaona malaika ananitokea.
Then I came and to the angel and told me this.
Akaniambia hivi, ukiendelea kuwaombea hivi, kupitia wewe naweza nikawahurumia wakaingia.
If you continue praying for them, through you, I can forgive them and they may enter.
Mnanielewa?
Do you understand?
Lakini niko naonya kanisa.
But I'm warning the church.
Wachungaji mseme ukweli.
Pastors must speak the truth.
Watu wanavala masuruali kanisani, mchungaji yuko kimya.
People are coming with trousers in the church, the pastor is quiet.
Watu wanajipamba, wanaweka maeleni, wanavala migufu, mchungaji yuko kimya.
People are putting makeup, red lips, but pastors are keeping quiet.
Watu wanakuja kanisani kanguo kapata, mchungaji yuko kimya.
People are coming to the church with short dresses, but pastor is quiet.
Wewe sema tu.
You must say,
Huyu na huyu wanatetana, mchungaji yuko kimya.
this one and this one, they are gossiping, the pastor is quiet.
Na sisemi juu ya hii kanisa.
I don't speak about this church.
Niko nasema makanisa zote.
I'm talking about all churches.
Wanaweza niko nasema tu hii.
Do you think I'm speaking about this one?
Niko nasema, niko natangaza hapa na kwa mitandao natupa.
I'm proclaiming here and on Facebook also.
Wachungaji baseme ukweli.
Pastors must speak the truth.
Ukibakiana na washirika wawili, penye utapeleka mbele ya Yesu kuliko kubeba makanisa.
If you remain with two believers that you will take in front of Jesus,
Nikutana kanisa kubwa,
better than a church that is full with people, but also those one are lost.
lakini wale wote wanapotea. Mungu atusaidie.
May God help us.
Kuna wengine wanakuambia ukisema ukweli wanakasirika.
As I say, we tell you, if you speak the truth, they are angry.
Wewe kasirika tu. Wewe kasirika.
Just be angry.
Hauna mbingu utanibeba.
You don't have a heaven that will take me in.
Mimi naendeka nasema ukweli.
I'm talking the truth because I know the paradise.
Juu ninajua paradiso. Aliniambia hivi, na wewe usiposema ukweli
He told me this. And if you don't speak the truth also, you will see me.
utaniona. Sasa ninyamaze.
So I must keep quiet Because you are not, you are angry.
Juu unavimba. Ndasema mpaka kieleweke.
I will speak until it must be known.
Wewe kazi yako kama utabadilika, lakini Mungu ana mtu wake akona tafuta.
If you do not want to change, but God has his own that is looking for.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kanisa kama ni kanisa inapaswa kutembea vizuri.
If it's a church, it has to go in the right way.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Anataka kanisa takatifu.
You want a holy church, the church that is good.
Kanisa liko vizuri. Ndio maana usimtete mchungaji.
That's why you must not gossip about your pastor.
Wako na shida nyingi.
There are many problems
Wakipambana waone kama watafikisha kanisa.
to fight Jesus, they will take the church to heaven.
Yesu aliwapatia mamlaka.
Jesus gives them that authority.
Unapomsema unamteta Mungu.
When you gossip pastor, you gossip God.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Amen.
Amen.
Tujitahidi tutoke mwa vile vitabu vya hukumu,
We must be sure that we go out of those book of condemnation and go to the book of life so that we may cross.
tuingie katika kitabu cha uzima, tuone kama tutavuka. Itakuwa ni ole ukaikosa mbingu.
It will be who if you miss the heaven.
Itakuwa ni ole parapande kalio utabaki,
It will be who if the trumpet will be blown and remain here, you will cry.
utajuta. Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Parapande iliye kanisa linyakuliwa ubakie.
When the church will be taken and you remain,
Utalia utasema ningejua kabisa.
you will cry, if I knew,
Ningejua nisogelee Mungu.
if I knew to go close to God.
Hakutakuwa parapande kilia.
When the trumpet will be blown, the sinners will remain and the holies will be taken.
Wenye dhambi watabaki. Watakatifu wanaenda. Sasa unabakia mdunia.
Then you remain in this world.
Mungu naye anaambia kuzimu mfufuke Wenyewe biko mkuzimu mtoke.
And God tells the hell, what is in the hell to come out.
Mapepo zote zinatembea mdunia.
All demons start walking in the world.
Siku unasikia parapande lilia watu wanapotea.
When you heard,
Unasikia watu walipotea.
when the people are lost, then you can see the time.
Muangalie dalili. Songeni muza uangalie dalili.
You can see the signs. It's not easy.
Leo niko nasikia dunia yote watu wanalia maji maji maji.
Today, people are crying about water.
Hata nasikia mwinji za Madubai huko.
Even in Dubai,
Unani watu gani wako wanabeba.
all the cars are taken by water.
Siku moja Mungu akaniambia hivi.
One day God told me this: my anger is upon the world.
Hasira yangu inawaka juu ya dunia. Nikaona hasira ya Mungu akapiga mti kakauka.
And I saw the wrath of God. He struck the tree and tree got dried.
Akaniambia hivi ndio hasira yangu inaanza.
And told this how my wrath is.
Nikaona watu wanapanda kalanga.
I saw people planting the peanuts.
Kuvuna kukatoka kamoja tu.
When the time for harvest, just got one.
Akaniambia hasira yangu inawaka
My wrath is upon the world because of the sins that people are doing.
kwa sababu ya dhambi watu wanatenda. Sasa nataka nipige dunia.
I want to strike the world.
Lakini kile kinazuia
But what makes me not to do it is because of the church.
ni kanisa tu. Ukisikia parapanda inalia, ghadhabu zote zinakuja.
When you read then the anger of God will come.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Ndio wakati alinionyesha, akaniambia hivi, angalia watu wenyewe wananisubiri kwenda paradiso.
At the time he showed me and told me this: take the people that are waiting for me to go to paradise.
Nikaona watu wenyewe wanamsubiri Yesu.
I saw people that are waiting for Jesus.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Watu wenyewe wanamsubiri Yesu.
People that are waiting for Jesus,
Nilionaka vipindi vinne.
I saw four types.
Mniangalie hapo.
Look at me.
Nilionaka vipindi.
I saw four types.
Niliona kia kwanza.
The first one, those who are waiting for Jesus, they are sitting.
Wenyewe wanamsubiri Yesu. Banakaa, bananyorosha miguu.
They are sitting with their legs like this.
Miguu yao inanyoroka.
Their legs, they are waiting for,
Banasubiri parapanda. Wakaniambia hao wanasubiri parapanda.
they are waiting for Jesus Christ.
Nikaona wengine wanasubiri parapanda.
I saw others. Those are waiting for Jesus.
Wamesimama.
They are standing.
Wanashutama hivi.
They are just like this,
Wanasubiri parapanda.
waiting for Jesus.
Wakaniambia wengine nao wanasubiri parapanda.
They told me also those who are waiting.
Nikaona wengine wanasubiri parapanda.
I saw others waiting for the trumpets.
Wanasimama.
They are standing.
Parapanda wanaisubiri.
They are waiting for the trumpets.
Nikaona wengine hawakanyagi tena udongo.
I saw others. They don't, their leg are not on the soil.
Maana miguu yao haiko tena ku udongo.
Their leg is not on the earth.
Miguu yao ishakuwa juu hivi.
It's up like this.
Akaniambia unaona namna watu wanasubiri parapanda.
I told me, you see how they are waiting for the trumpet?
Akaniuliza hivi, mwaba watu
And ask me, among those people,
nani banani wako tayari?
who are they ready?
Akasema wewe uulize kanisa banani wako tayari.
Go and ask the church, who are they ready?
Akasema kanisa ndio itakuwa na kujibu.
It's the church that will be answering you.
Banani wako tayari?
Who are they ready?
Nani anaweza kuchukua mic atuambie nani banani wako?
Who can take the mic and tell us?
Banani wako yulu? Banani wako tayari.
Who are they ready?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wenye wako tayari nyumbani, wenye miguu sasa iko juu, haikanyange chini.
Ndiyo.
It's the ones that their leg are on in the air.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hao ndio wako tayari.
Those are ready.
Kwa leo kuna watu wanaishi duniani lakini hawako tena duniani.
Today, there are people that are living in this world, but they are no longer in this world.
Unaona watu wanaikala na mwenzako.
You think that you are with your neighbor.
Mwenzako aishakuwa mrefu zingine.
Your neighbor is another level.
Iko kwenye level za kutazamia.
That is another level to looking for.
Anatazamia ujio wa Bwana Yesu.
He's looking for the coming of Christ.
Lakini kuna wengine hawajali.
But others, they don't care.
Anawaza kule nini?
They think what is going to eat.
Wakimkwaza anakasirika.
If they talk wrong about him, he's angry.
Yeye mawazo yake mbona mimi hawanijali?
Why people are not looking at me?
Lakini wengine
But others,
hawajali na dunia.
they don't care of this world.
Hawajali wamesemwa.
They don't care if they are speaking about.
Hawajali hawana chakula.
They don't care if they do have food.
Yeye mawazo yake inamwangalia Mungu.
But the thought is all about God.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio wakati aliniambiaka watu waishi kwa amani, waishi kwa upendo, wanawake waishi kwa upendo, wababa waishi kwa upendo.
Praise the Lord. Then he told me, people must live with faith, must live with love. Women must live with love. Fathers must live with love.
Ndio wakaniambia waache kugombana.
They must not fight him.
Naliuzia kwa sababu ile siku pamoja wakukua.
I'm talking because the other day others were not here.
Wanaume waache kugombana na mwanamke waache kugombana.
Men, stop fighting. Women, stop fighting.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Unajua kazi Mungu alipatia mama?
You know what's a way that God gives to a woman?
Mungu alimpenda mama.
God loved a woman.
Mwache niseme hivi.
Let me tell you something.
Lakini mama hampendi Mungu.
But mom doesn't love God.
Mama, mnanielewa?
Amen.
Mungu alipenda mwanamke.
God loved a woman, but a woman
Lakini mwanamke hampendi Mungu.
doesn't love God.
Mungu alichukua madaraka ya mwanaume na mtoto akampa mama.
God took the power of a man and a child and give it to a woman.
Tusome hiyo madaraka yenyewe walipatia mama.
Let's read what they give to a woman.
Chukua kitabu chako wewe mama usikie.
Open your book, mama, and listen.
Ndio maana unasikia vibaya. Tukisoma Tito 2, kila mtu alimpa yake madaraka.
Let's read Titus 2. Everyone has his power.
Tumalizie ili tumalizie hapo. Tito 2 tunasoma mstari wake wa 3.
Titus 2:3.
Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji,
The eight women likewise, that they be in behavior of becoming holiness, not false accusers,
wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema.
not given to much wine, teachers of good things. Amen.
Twende, haujafika kwa mama.
Ine nasema ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao,
That they may teach the young women to be sober, to love their husbands,
Unakimbia hapo hata kupenda tu hayasikia vizuri. Wawatie wanawake vijana nini?
ili wawatie wanawake vijana akili,
Ya kwanza.
that they may teach the young women to be sober,
Ya kwanza.
wawapende waume zao
to love their husband.
Ya kwanza wale wamama, wale wamama vijana. Wawapende?
Young women to love?
Wawapende nani?
To love who?
Kamtasema na amewapenda.
Can you say and don't love your husband?
Muwapende waume zenu.
To love your husband.
Twende. Ya pili.
na kuwapenda watoto wao,
To love their children.
Madaraka haya mawili. Wawapende waume zao na kuwapenda watoto zao.
To love their husband and to love their children.
Lakini mama anakwambiaka Mungu alisemaka mwanaume atanipenda.
But mother is telling you, God said, husband will love you.
Bongo. Kama umpende mwanaume hauwezi kumtii.
If you don't love your husband, you can't respect him.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Twende, twende.
Let's go.
na kuwa wenye kiasi,
Na wamama wawe na kiasi, wasiwe wenye kuongea ongea.
To be discreet. To be discreet.
Umbea, umbea.
You are talking too much.
Mimake midomo ishakosa ya kale kandege ka.
Your mouth is like that type of a bird.
Pale upende mume wako na mtoto wako fanye kazi, unatembea nyumba za watu.
Instead of loving your husband and your children, you are busy going up and down in neighbors' houses.
Twende.
kuwa safi,
Kuwa safi.
Just.
Twende.
kufanya Nyumbani mwao,
Au wamama wafanye kazi manyumbani kwao.
Keepers at home.
Twende.
kuwa wema,
Kuwa wema.
Good, to be good.
Mwanamke anapaswa kuwa mwema.
A woman must be good.
kuwatii waume zao wenyewe,
To be obedient to their own husband.
Kuwatii tena waume. Maana unampenda, unamtii.
If you love him and you submit to him, you fulfill the law of God.
Unatimiza sheria za Mungu. Twende baba, kuna kaneno ka mwisho pale.
ili neno la Mungu lisitukanwe.
So that the word of God
Ili neno la Mungu lisi.
be not blasphemed.
Pastor alisema wenzake ndio wanatukanisha, lakini wamama,
Pastor said it's other pastors that they make the church, but they are mothers.
ili neno la Mungu lisi, neno la Mungu lisi,
So that the word of God must not be blasphemed.
wamama mtasema
Mother, are you talking?
ili neno la Mungu lisitukanwe.
So that the word of God must not be blasphemed.
Huyu mama akipenda mume wake, akapenda mtoto wake, akafanya kazi nyumbani kwake, akawa na kiasi, amen, akatii mume wake, neno la Mungu halita.
If the mother loves his husband and love his kids and did his work to his home and have a amen, and to be obedient to husband, the word of God must not be blasphemed.
Patia mwenzako mkono, wewe mama, mwambie usitukanishe neno la Bwana.
Beat your mom, greet your neighbor, and tell them that you must not be the word of God to be blasphemed.
Mama njoo wafanye mkono, hapana la baba. Ukioa mbaya
If you get married, if you are wrong married,
unaenda jehanamu na miguu na kichwa.
you are going to hell with your legs and your head.
Kama ulioa mwanamke mbaya,
If you marry a wrong woman,
unaanza chungulia jehanamu hapo ngali.
you start to testify the hell while you are still on earth.
Tunaenda kwa baba neno lingine.
We are going to the fathers.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunakimbia tumalize.
We are rushing with time.
Tunasoma Waefeso.
We read Ephesians.
Andika hiyo itakusaidia maisha.
That this will help you.
Hivi vitabu vitakusaidia. Tunasoma Waefeso 5.
Ephesians 5.
Tunasoma mstari wake wa 28.
Ephesians 5:28.
Inasema nini mama?
Biblia inasema ya kwamba vivyo hivyo
The Bible says, so ought men
Hivyo hivyo.
imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
to love their wives
Inapaswa mwanaume ampende mke wake
kama miili yao wenyewe.
kama mwili yao wenyewe.
as their own bodies.
Juu mwili wako mwenyewe unapaswa kuupenda.
You must love your body.
Haupaswi kupiga mke wako.
You must not beat your wife.
Ndio.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe,
He that loves his wife loves himself.
Unaopenda mke wako unajipenda mwenyewe.
maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote,
For no man ever yet
Ndio.
bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
hates his own flesh, but nourishes and cherishes it, even as the Lord the church.
Twende chini, kuna kachini hapo.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Ndio.
For we are members of his body, of this flesh,
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
and of this bone.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo
ataambatana na mkewe, na hao wawili.
For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined unto his wife.
huyu baba atamwacha baba na mama, ataambatana na huyu mwanamke ili kanisa lisitukanwe.
So that the church must not be blasphemed.
Amen.
Amen.
Ili kanisa lisifanye nini?
So that the church must not be blasphemed.
Lisitukanwe. Mtu atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe.
A man will leave the father and the mother and will be joined to his wife.
Nikaongea hivi, usimwambiake mke wako aende kwao,
And I spoke this. Don't tell your wife to go back to his place.
wewe ndio uende kwenu, kwa sababu wewe utaacha baba na mama uambatane na mwanamke.
You must go to your place. Because it's you who leave the father and the husband and remain with your wife.
Sio mnageuza maandiko.
You must not turn up the scriptures.
Mnanielewa?
Do you understand?
Nitakufukuza, utamfukuza na wewe ndio umfuata.
I will chase you away. And it's you who are following him.
Amen.
Amen.
Tunaenda wengine onyo la mwisho.
We are going for the last warning.
Tunasema kanisani ndio Mungu anasimama mnyumba kwanza mndoa za watu.
We say that it's in the church that God stands in the marriage life.
Watu wanapoishi umoja,
When people are living in oneness,
hizi ndoa zinapokuwa sawa, watu wanaenda mbinguni.
when these marriages are nice, people are going to heaven.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Mezali baba, soma ile Mezali, ni ile neno kidogo hapo.
Proverbs,
10, Mezali 9 mstari wa 13.
Proverbs 9:13.
Biblia inasemaje?
9:13 Biblia inasema ya kwamba mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu.
A foolish woman is clamorous, She's simple and knows nothing.
Mwanamke mjinga
A foolish woman
anapigaka nini?
is crying a lot.
Mtu anapaswa kuwa na hekima.
You must be humble. You must be wise.
Ndio venyewe tulizungumza tukasema hivi, wamama wanapiga kelele sana,
Is what we spoke and says this. Mothers are crying too much.
anashindwa kujua kama umeolewa.
Does he want to understand that he's married?
Mwingine anasema nilimwacha mume wangu ni mlevi,
And others say, I leave my wife because it's drunkard.
lakini mlipooana
But when you get married,
mlisema mtaachana, ni ulevi ni kifo.
when did you say you will be separated?
Kifo.
Only death.
Awe mlevi,
To be a drunkard, you must fight until it must be known.
pambana naye mpaka kieleweke. Awe mzinzi, pambana naye mpaka kieleweke.
To be a fornicator, you must fight until it must be known.
Ndio maana tu wanaonya mwanamke anayepiga kelele
That's why it's warning. The wife who is crying too much is a foolish.
ni mjinga, hajui kitu.
Does he know nothing?
Banakupiga tulia mwako, banakutukana tulia ndani.
When you are beaten, remain to your house. They ask, insult you, remain into your house.
Hiyo ndio kanisa Mungu anatafuta.
That's the church that God is looking for.
Mambo mengi uweke magoti chini.
Many things, just kneel down.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Amen.
Amen.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Jua aliniambia watu wengi hawabarikiwi kwa sababu ya maneno.
He told me many people are not blessed because of talking too much.
Mungu akitaka leta baraka nakutana na watu wengi.
If God is want to bring blessing, you just talking.
Makelele haishi ndani.
You are just crying.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Lakini nakuonya, wanataka tuombea msamaha.
But I'm warning you. They want to ask for forgiveness to us.
Ule mzambi wote wa maneno maneno
The sins of talking, everything, Reverend, you are going to pray for forgiveness.
wote mchungaji ataomba msamaha. Yale makaratasi waliandika yenyewe uliongeaka yote,
Those papers that were written when you were speaking is to be destroyed and start a new life with Jesus Christ.
bapasule ile maneno, uanze upya na Yesu. Mungu atusaidie.
May God help us to start new with who?
Uanze upya na nani? Na Yesu Kristo. Na kama Mungu anakuita, jua namna utasimama mbele ya Yesu Kristo.
Jesus Christ. And if God is calling you, you must know how to stand up in front of Jesus Christ.
Mungu atubariki sana.
May God bless us.
Maisha yetu ni matakatifu.
Our life must be holy.
Tutazamie uzima.
We must look for life.
Tuangalie au wenzetu wenyewe hawagusi tena udongo.
We must look. Those people that are not on the earth, they go away from life.
Wanajiepusha na uongo, wanajiepusha na ulevi, wanajiepusha na wizi, wakiangalia siku Yesu atakuja ili wapanguzwe machozi na
They go away from drinking. They go away from stealing. Looking for the day Jesus will come, so that their tears may be wiped by Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Simama tuombe Mungu.
Stand and let's pray God.
Tuombewe, mchungaji atatuombea msamaha.
Our Reverend will ask for forgiveness to us.
Wewe unajua kukimbia ziwa la moto,
You know to run away from the lake of fire.
haujajua kulinda moyo.
You don't know how to keep your heart.
Mwambie Mungu hivi, mimi nina kinywa cha kuongea sana, lakini nataka leo nisiwe naongea ongea.
Tell God this. I'm talking too much, but I want to tell. I must not speaking too much again.
Ndio wenyewe utaomba Mungu, nataka leo kinywa changu nisiwe naongea ongea.
That's what we pray God for. I want to tell my mom must not talk too much.
Maneno yote ushakaongea, leo mwambie Mungu, napasua maneno mabaya.
All the way that you spoke, tell God today, I destroy the wrong way.
Nilitukana mtu, nilizungumza mabaya, nilisemaka sana, nilitukana mtoto.
I insult someone. I talk wrong. I spoke a lot. I insult my child.
Mwambie Mungu leo kinywa cha maneno yangu kiliongea,
Tell God, today, the way that my mom spoke, I ask you to forgive me, and God will forgive you.
naomba unisamehe, na Mungu atakusamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Katika maisha yako kuna vita, lakini vimalize.
In your life, there are battles, but you have to finish it.
Amen.
Amen.
Maliza hivyo vita.
Finish that battle.
Kama hatungekaa na Yesu
If you couldn't be with Jesus, we couldn't live.
hatungeishi, ni kama hatutembei
We couldn't walk.
kwa utakatifu.
By holiness, when my stomach,
Tumbo yangu ilipovimba, muombaji aliomba,
the intercessors pray, and the umbilical cord got out by prayer.
kitovu kikatoka, maombi tu, uchafu katoka mtumbo wenyewe aliniloga, tumbo ikabaki wazi, butumbutumbu mkatoka nje,
And the witchcraft come out of my stomach, and my stomach remained empty. And intestine, you can see them, remain outside.
ukakaa nje, ilikaa muda
It remained for a while,
ukakuwa unaning'inia, ni kila chakula inatoka nje, ule mtumbutumbu ukakauka, ukakatika, nikautupa, nikabakiana na kidonda.
and it was just there. When I ate, the food comes out. Those intestine, it got dried and got separated. I throw them away. I remained with the wounds.
Mpaka saa hii ni kila chakula inapita.
Until now, when I'm eating, the food is going out.
Kidonda kinaeneza miaka 25.
I have 25 years with this wound.
Tumbo iko wazi.
My stomach is open
Ili wewe nikufikie.
so that I can come to you and leave the sin.
Uache dhambi. Kama ulizini, yatosha.
If you fornicate, it's finished.
Kama uliua, kama uliongea ongea, yatosha.
If you killed, if you spoke a lot, it's finished.
Ingia mwa wenyewe wako juu juu.
Come now among those who are in the air, those that are looking for the paradise.
Wewe wanaangalia paradiso ndio hii hapa. Ndio wenyewe uingie.
Then you must go inside of them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hao ndio wenyewe uingie.
Those are the groups that you must go in.
Sasa tuna muda mdogo.
We have a short time.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu. Humo kuna mto
Uma o povo sentado.
penye maji mazima kabisa. Tutakusanyika Baba penye mto wema sana. Oh, tutakusanyika na wapi? Haleluya, penye mto.
Wapasule maneno ya midomo uliongea.
That God destroy the word of your mouth.
Unajua Mpaka watoto wako wanatembea kwenye laana zako.
Consulting your children.
Mwenye rehema, najua mahitaji yetu, najua hali ya mioyo yetu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Bwana wa kanisa, wewe ni Bwana wa kanisa, wewe ni Bwana wa kanisa. Acha wewe mwenyewe, acha wewe mwenyewe, piganie kanisa lako, pigania kanisa lako.
Ni mali yako, ni wewe ulipanda msalabani, ni wewe ulitoa damu, ni wewe ulipigwa vikali, ni wewe unajua gharama ya kanisa. Wana wako wako hapa, kukosa wamekosa, kutenda dhambi wametenda, lakini ni nafsi zako, ni nafsi zako wanarudia tena, wanakiri na kutambua wewe ni Baba. Ulete huruma, leta huruma kwa dhambi mdogo mdogo, dhambi ambazo zimefunga watu miaka mingi. Samehe kanisa, kubali kuhurumia bibi harusi wako, maana tuko muda wa jioni. Kanisa lazima liwe tayari, bibi harusi adumu kwenye zamu. Bwana, ukubali kusamehe nafsi zetu. Samehe aliye mkubwa hata aliye mdogo. Samehe huyu baba, huyu mama, huyu kaka, huyu dada. Samehe na watoto wetu. Kwa midomo tumekosa, kwa kutamani tumekosa, ila tunaanguka mbele zako. Nasimama kama mtumishi wako, samehe kanisa lako. Neno limefika, ujumbe umefika, linalosalia samehe, samehe kanisa, samehe huyu mama amepotea sababu ya mwili, amejitenga na wewe sababu ya mfumo wa mwili, amejitenga na wewe sababu ya majipambo, sababu ya uzinzi, sababu ya wizi. Watu hawaondowi nadhiri na unaandika. Samehe Baba, watu wanakutumikia kwa madhaifu, watu wanakutumikia kwa kujisikia. Tunaomba huruma Bwana juu ya nafsi zako. Usiache shetani apate wimbo wa kuimba, usiache shetani apate nafasi ya kuleta mashitaka. Usamehe, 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 samehe, samehe kila dhambi ambayo wana wametenda. Samehe kanisa, samehe kanisa, samehe wa mama, samehe wa baba, samehe watoto wetu. Asante Yesu Kristo, maana ungali kwenye kiti cha rehema. Bado naita, bado natafuta, na ndiyo sababu haujaipeleka kanisa. Ungali unatafuta nafsi moja ikurudilie. Mungu, tunalia kwako, tunaomba kwa Baba aliye hai, uisamehe kanisa, samehe matendo mabaya tumekosa, kwa jina la Yesu. Damu yako imetukomboa, si damu ya nyama. Wangechinja wanyama wote duniani wangelitukomboa, lakini damu ya thamani, damu yako ambayo ilichinjwa, ilitiririka na mwanadamu akapata uzima. Utusamehe, samehe kila mmoja wetu, samehe maovu yote, samehe makuple yote, samehe Baba, samehe uzazi wetu, samehe kizazi hata kizazi. Usamehe Bwana, hata dhambi ya asilia isipate nafasi ya kupeleka nafsi zako motoni. Asante Mungu wetu, maana uko Mungu wa rehema, utaenda kusamehe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tukiamini utatukubali, tutakuwa na kibali mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Piga.